Mtu yoyote atakayehudhuria mbele ya mgonjwa mahututi aliyekata tamaa, na we mwenyewe ukamuona kwamba huyu sura imebadilika, si tena mtu wa duniani, ni mtu wa akhira. Wewe sasa ufanye nini? Wewe ulikwenda kumkagua mgonjwa, wewe unatakiwa sasa ufanye haya yanayofuata. Kwanza, umtanabahishe ukimuona anakufa elhali ameghafilika na dhikri ya Allah, ile babaiko limemchukua ye, kazi yake ni kulani tu, anababaika tu, anasema hovyo tu. Mauti ana mzigo mkubwa. Wewe uliyekwenda pale sasa, mkumbushe la ilaha illa Allah. Ndio hii inaitwaje? Talqin. Mtume SAW salam anasema laqinu mautakum, wapeni talqini maiti wenu, yaani wanaokaribia kufa pale, kalima cha la ilaha illa Allah, ili kiwe kilima cha mwisho anapoondoka. Kwa yule mtu aliyekata tamaa, Imamu Nawawi anasema kuna kwa yale aliyomkumbushia, kuna jambo moja ambalo nimelisahau. Ukiona umekata tamaa unataka kuondoka, isome hii dua mara kwa mara: Allahumma a'inni ala ghamarati almaut wa sakarati almaut, ya Rabbi nisaidie katika hali ya mvinyo na ukali wa mauti, nipe takhfif. Waghfirli warhamni, na unisamehe makosa yangu na unirehemu. Wa alhiqni birrafiqi al'a, nilete kwako nikiwa katika hali njema huko, usuhuba wa hali ya juu, kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, au kuwa katika milki yake. Khafif alayya sakarati almaut, kama Mtume saa salam aliposema inna lilmauti sakarat au inna lilmauti la sakarat, mauti yana vishindo, yana ulevi, yana uchungu. Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu a'inni ala ghamarati almaut wa sakarati, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma alhaqni, Allahumma alhiqni birrafiqi al'a. Ukifika ukimuona anakufa na ameshughulika na mambo mengine yasiyokuwa mazuri, roho inamtoka, ghafilan an dhikrillah, ameghafilika na utaji wa Allah. Laqinhu, wewe uliyefika pale sasa, wewe mtoto wake, wewe rafiki yake, wewe mumewe, wewe mkewe, wewe jirani yake, mpe talqin. Na talqini ya mayit ni kusema wewe la ilaha illa Allah, ili kama yeye ni mtu wa haya mambo atachukua tu moja kwa moja, na yeye ataanza kusema la ilaha illa Allah. Wewe ukishasema wewe tu inatosha, anachukua na yeye la ilaha illa Allah, inakuwa maneno yake ni haya. Mara nyingine husema alafu akaacha kusema, labda akashughulika na mambo mengine, akatamka maneno mengine. Anaweza hata akauliza timu yangu ya Yanga imefungwa ngapi, na yuko kwenye sakaratul maut. Sasa anasema ukimwona ameingiza maneno mengine baada ya kusema neno la ilaha illa Allah, rudia tena la ilaha illa Allah. Yani usimkubalie kuondoka katika dunia na maneno ya kidunia, sababu Mtume anasema man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yani litakun akhiru kalima allati yantiqu biha almayit la ilaha illa Allah. Kwa hiyo usitosheke tu kwamba nishamwambia shikisema, kakisema ndio, lakini baadaye kumekuja tu ishu nyingine za dola imepanda umeshuka, zimekuja ishu nyinginezo za football, zimekuja ishu nyingine. Sasa zile ishu zikija, wewe lete tena, yani mpaka aseme neno lake la mwisho, atamke shahada. Wazi? Naam. Jambo la pili, istiqbalu alqibla. Ukimuona mtu yuko katika hali hiyo, ukayakinisha kwamba huyo anakufa, ukamuona kwamba anaondoka ulimwenguni, mwelekeze qibla, yani roho yake itoke akiwa ameelekea wapi?
Qibla. Na kuelekea qibla kama wanavyosema ulama, Sayyida Fatima binti Rasulillah alipokuwa anakufa alielekea qibla, uso wake ukawa umeelekea qibla, mkono wake ukawa chini ya shavu lake, yani kama ile staili unayolala kulalia ubavu, au kama vile tunavyozikwa kama vile tunavyozikwa makaburini, ndo kuelekea qibla. Pia ulama wengine wanasema unaweza kuelekea qibla kama kulala kimgongo mgongo, alafu uso ukawa unaelekea qibla, yani antanama mustalqiyan, umelala kwa mgongo wako alafu uso wako umeuelekeza upande wa qibla. Aina ya tatu pia kulala kuelekea kibla kwa miguu, kama alivyokaa huyu kijana, kama mlivyokaa nyinyi watu wa mbele, alafu ulale, alafu hichi kichwa kinyanyuke kidogo, ikawa ule uso unatizama sehemu ya kibla. Unafahamiana? Zote hizo ni aina za kuelekea kibla, lakini nadhani nzuri zaidi ni ile kama tunavyozikwa. Makaburi yote ukienda utaona yamepasuliwa mfuko shaki ile au mwana wa ndani, afu maiti anawekwa vile anavyoelekezwa kibla kule. Na wewe ukilala katika kitanda chako cha maradhi na mauti, elekea kibla aina hiyo, uso wako uelekee upande wa kibla. Ukimwona mtu anakufa, mwelekeze huko upande wa kibla, istiqbalu alqibla. Kitu cha tatu, taghmidu ainaihi, ni kufunga macho yake au kufumba macho ya maiti. Roho ikishatoka, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam sema inna ruha tatba'uha al-ain au inna al-aina tatba'u ar-ruh, yani yale macho huwa yanaifuata ile roho, yanaitizama kana kwamba ndo ile inakwenda, anakwenda nayo wapi, kana kwamba anataka kuirudisha hawezi. Kwa hiyo yale macho tu yana, kwa hiyo maiti mara nyingi inabakia macho yamekoboka. Koboka ni Kiswahili cha Kenya, yani macho yametoka hivi. Kwa hiyo wewe unatakiwa pole pole uyarudishe uyarudishe mpaka awe amefumba macho. Tayari? Naona mnaogopa. Haya, fumba. Hivi ndivyo Mtume sala salam alivyofundisha. Kwa hiyo usimwache, kwa sababu ukimwacha katika hali ile inakuwa ni mandhar rahib, anakuwa anatisha. Usimwache mtu akatisha kiasi kile. Mdomo unaurudisha kidogo kidogo, macho unamweka katika mazingira mazuri, ikiwezekana pia unamtoa nguo zile majinzi yake yale, unayatoa, unamfunika nguo nyepesi. Alafu kumwelekeza kibla, kumfunika macho. Kinachofuata wewe sasa, wale watu wa nyumbani, wale watu wa maiti, uwakataze wasiseme jambo lolote baya, wala wasiombe dua mbaya mbele ya maiti. Hadithi ya Mtume inasema, idha hadartumul mayyita au almarid, mnapokuwa muko mbele ya maiti au mgonjwa mahututi, fala taqulu illa khairan, msiseme isipokuwa maneno ya kheri. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, sababu malaika huwa wanasema amin kwa kila mnachokisema. Kwa hiyo msiropokwe tu mbele ya marehemu, mbele ya mtu ambaye anakufa au akishatoka roho, semeni maneno mazuri. Inshallah huyu ni min ahli aljanna, inshallah Mungu amsamehe. Basi mkisema hivyo malaika husema amin, ya Rabbi awe miongoni mwa hao. Sio mnasema ile biashara yake ya kuuza gongo aliiacha huyo. Msiseme maneno maovu mawe, yeye mwenyewe yanamkera, yeye mwenyewe yanamuudhi, na malaika nao huwa wanasema amin kwa yanayosemwa pale. Kwa hiyo omba dua njema. Ndio maana tunaambiwa maiti watu muombee dua. So malaika wanasema amin. Wewe mwenyewe pale unamwombea dua mzee wako, mshamfunika macho, muombee dua. So malaika wanasema amin.
Sema maneno mazuri, msiseme ovyo ovyo maneno yasiyokuwa na maana. Tena uwakataze watu wa nyumbani pale, wanawake, akina mama, watoto, wasichupe mipaka wakamwasi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya msiba ule. Kama nini? Mtume alikataza akasema, ana bariun, mimi niko mbali, minasaliqati walhaliqati washaqa. Hao watu watatu Mtume anasema yuko mbali nao. Minasaliqa, wasaliqatu hiya allati tarfa'u sautaha bilbuka wanniyaha, tarfa'u sautaha binniyahati inda almayit au fi almusiba. Maana ya saliqa ni mwanamke ambaye ananyanyua sauti yake kwa kuomboleza kwa maneno yale. Mimi Mungu umenikusudia nini we Mungu we? Hujaona kumchukulia isipokuwa kipenzi changu, mimi nitakuwa na nani sasa? Dunia nitaionaje mimi? Yani unaomboleza maneno yasiyokuwa na maana. Huyu anaitwaje? Aswaliqa. Walhaliqa, mtu wa pili ambaye Mtume yuko mbali naye ni yule mwanamke mwenye kunyoa nywele zake wakati wa msiba. Kuna watu wananyoa upara wakati wa msiba kwa sababu ya ule msiba. Mtume anasema yuko mbali naye, allati tahliqu sha'raha 'inda almusiba. Washaqa, na yuko shaqa ni nani? Allati tashuqqu thiyabaha, akipata msiba anachana nguo zake. Hawa watu aina tatu Mtume yuko mbali nao. Ukiwa mbali na Mtume, ina maana uko mbali na rehema ya Allah, uko mbali na pepo, uko karibu na Iblis. Kwa hiyo wape dawa watu wa nyumbani pale, waambie hadithi nyingine ya Mtume kwamba Mtume anasema laisa minna, si miongoni mwetu sisi, man latama alkhududa, mwenye kujipiga makofi wakati wa msiba. Hii tabia hii mara nyingi wanawake wanayo, unajipiga makonde magumi mpaka uso unavimba, anajipiga huku na huku. Mtume sema si katika sisi man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bidawa aljahiliya, si katika sisi atakayechana nguo wakati wa msiba, atakayejipiga makofi wakati wa msiba, atakayeomba au akanena maneno ya kijahilia wakati wa msiba. Bora ungenichukua na mimi. Umeambiwa usitamani mauti, unaotaka kuondoka uende wapi? Na lau Ibilisi nani malakul maut atakuja mbele, mbadilishane tukuchukue wewe. Usema huyo huyo. Sasa unafiki wa nini? Muombe dua, shukuru. Haya mambo tunaambizana kwa sababu katika majumba yetu tunayashuhudia. Na maalasafi shadid, vijana siku hizi hawajui chochote kuhusu mambo ya misiba. Kafa babake hajui maskini ampe vipi talqin. Ye kutwa yuko maskani, yuko na masigareti na mabangi, yuko kwenye michezo, yuko kwenye viwanja vyake maaduda, hajui chochote. Ameona mtu katika hali anatafuta shekhe. Ilikuwa mafrudh wewe umshughulikie mtu wako, mvue nguo, mfunge macho, mstiri, umkoshe, mkafini, umtie sanda, umpeleke ukamsalie mwenyewe, ushuke kwenye kaburi umzike. Lakini ukiwauliza leo, nani anaweza kuosha maiti wake? Nani amewahi kuosha? Nani? Ni wachache katika vijana. Vijana, msibaki nyuma katika haya mambo.